Exclusive kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller behind the MIC. Niko na mwanangu wa faida kabisa anaitwa Meja Kunta, Meja Power Paris Lawal. Ni aje mzee wangu?
Namshukuru Mungu kabisa.
Kama kawa. Kwanza ile Paris Lawal pale imekuwaje?
Parish mtu mmoja mbaya sana huyo rafiki yangu wa Kihindi, ni adui. Kwani jinsi mazingira yangu yalivyo, ndo akasema mwanangu jamaa huyo jinsi alivyo kama Parish Lawali yani.
Ana roho mbaya.
Mbaya sana, yeah, kabisa.
Adui la Kihindi hilo. E bana, noma sana. Mmeachia ngoma yako na Big Y inaitwa Hidaya nini, ngoma kali sana na umevaa uhusika. Yani wewe na Big Y inaonekana ni watu ambao mmeishi sehemu moja kwa muda mrefu, si ndio?
Yeah, kabisa. Mimi na Big Y tuko muda mrefu, muda tumefahamiana na pia tunakaa sana pamoja, yani mimi na Big Y. Pia ni watu ambao ni family kabisa, yani kwamba namaanisha family kwamba tuna uwezo tukalala tukaamka hata wiki 3, wiki 4, yani tuko pamoja. Kwa ni mtu ambaye ni mwanangu sana, tupo karibu sana. Yeah.
Limeisha hilo. Uliachia Pipi, umeachia Mamu na ngoma zingine hapa nini. Kwanza nini siri ya uandishi wako, kwa sababu unakujaga kitofauti sana?
Cha kwanza mimi napendaga kuishi kwenye wakati, yani nikidili na wakati wa mademu, basi na deal na mademu tu. Nikidili na washikaji, na deal na washikaji tu. Ndio maana unaona hapa kati hapa ni deal na washikaji sana kwenye mawanga wanga, manini, mama, yani mapipi mapipi hapa. Unajua yani kuna ngoma nilikuwa nimeimba imba sana hapa ambazo so za kimapenzi mapenzi. Kwa sasa hivi nimerudi tena kwenye mapenzi, nimeanza kwenye Hidaya na nitaingia kwenye mapenzi tu. Yeah.
Noma sana. Meja bwana sio mtu ambaye ana click sana na wasanii wenzake wa Singeli. Kwa nini?
Ni kwa sababu mimi nataka nilete revolution. Yeah.
Na ndio sababu ambayo unafanya usiclick na baadhi ya wasanii wenzako wa Singeli.
Yeah.
Lakini wao sometimes huwa wanakucheki, si ndio?
Hata mimi pia.
Na haujafikiria pengine kufanya kazi na msanii yote wa Singeli, labda Sholo Mwamba, Manifongo, Dulla Makabila na wengine wengi?
Wengi nishafanya nao. Lakini ni msimamo tu kwamba tunafanya lakini tutatoa, lakini bado kuna target yangu mimi nifanye, nikifika sehemu fulani tunafanya, yani tunatoa. Wengi nishafanya nao. Afu wengi ni marafiki zangu sana. Kwa hiyo yani tuko pamoja, lakini mimi najaribu kuwa mbali tu kidogo na wenzangu kwa sababu hawa wenzetu wametuzidi sana. Kwa yani at least tuwakaribie, yani tuweke tu mmoja. Unajua mimi nikikaa hapa kati, huko akawa mtu wa Bongo Flava, huko akawa mtu wa Singeli, mimi nikakaa kati, nika uwezo nika connect kati ya Bongo Flava na Singeli. Lakini kukiwa hapa kati hamna mtu, kwamba mimi nikabaki huko kwenye Singeli na Bongo Flava akabaki huko, si hapa kutabaki kupo wazi. Ni ngumu sana mtu kutoka huko kufika huko. Lakini mimi nikikaa kati hapa, nikawa na connect huku, nika connect na huku, inakuwa ni rahisi sana kuweka umoja na wote tukawa sehemu moja, mwisho wa siku tukawa pamoja, muziki wote ukawa mkubwa kati ya Bongo Flava na Singeli.
Nililitegemea hilo na mimi niliona kwamba Meja ni mshikaji ambaye anaona mbali sana. Kwanza, ulifikiri vipi kama wewe pamoja na Lavalava mnaweza mkaclick na mkafanya kitu kikubwa kama Wanga?
Kutokana na toni, yani zile toni jinsi zilivyokuwa zina sound, niliamini kwamba tunaweza tukafanya kitu kizuri sana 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 sana. Kwanza chaguo lilikuwa ni Lavalava, alikuja Mbosso, wote tulikuwa tumekaa yani tunatafsiri kwamba hawa watu tunaweza tukafanya nao kitu kizuri, na kweli. Lakini kwa uzuri tunamshukuru Mungu, ikafika wakati tukafanya, na tulivyofanya Watanzania wameona. Yeah.
First time Lavalava nakwambia kwamba oya Meja, bana mimi nimeagree kila kitu fresh, tunaingia studio kurekodi.
Ilikuwa surprise kwanza alikuja, yani alikuja mdogo wangu kwa sababu kipindi ndio kipindi cha matatizo yale Meja nini nini. Yeah. Tukawa tuko ndani, wakawa wananipa hope kwamba mdogo wangu hivi hivi hivi, usijali nini ataisha nini. Kwa sababu tulikuwa tuna tayari tulishapangaga kufanya. Ala ikashindikana kufanya kutokana na unajua WCB kidogo wale mlongoni mkubwa. Kwa tukawa tunapishana pishana nini nini, kwa tukawa ananipa tu moyo kwamba mdogo wangu tutafanya kesho, tutafanya kesho kutwa, tutafanya kesho, tutafanya kesho kutwa, mwisho wa siku siku zinaenda zinaenda. Kwa nilipopata matatizo akaja bro, akaja kunipa pole na mambo mengine, tukaongea vingi. Mwisho wa siku tukaangukia kwamba lazima ufanye chochote. Uimbe, uchekeshe, uigize, ufanye chochote ili uwe msafi. Kwa lazima ujisafishe kwa jamii kwenye hili. Kwa hiyo wewe msanii imba, kama unaimba imba sana. Kama una mchekeshaji chekesha sana. Kama ili mradi tu watu wakuone uko sawa. Kwa hiyo nikamwambia basi bro, mimi sasa hivi sina cha kufanya. Unaweza kunisaidia. Kwa hiyo ndio hivyo tukafikia kwamba tufanye ngoma kwa sababu tulikuwa tuko wengi pale. Kwa hiyo tukashare idea pale bwana, mkifanya mtatisha sana nini nini nini, tukafanya. Tulipofanya namshukuru Mungu, goma likatusua.
Wanga ni ngoma kubwa sana, imepenya kimataifa mpaka producer Mkogoti nani? Swizz Beatz. Swizz Beatz ka appreciate kazi ile pale. Vipi baada ya kuona mpaka Swizz Beatz ana posti, ana bang na ile ngoma?
Yani kwanza ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikutegemea, kwa sababu kipindi ambacho tunafanya ule wimbo nilikuwa nipo kwenye matatizo. Alafu nilifikaga mbali sana kifikra, yani kama yani bado kidogo nilikuwa naweza hata kuacha muziki yenyewe tu nikarudi zangu mtaani nikaenda kufanya mambo mengine. Lakini kikubwa kwamba Mwenyezi Mungu alinipa moyo na watu ambao niko nao karibu waliamua kunishika, hawakunitupa, wakaamini kwamba naweza nikafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo cha kumshukuru Mungu ni iko, washikaji wakanipa support kubwa na moyo. Mwisho wa siku nikaanza kufanya kitu kizuri. Baada ya kufanya kitu kizuri kikafika mbali. Baada ya kufika mbali matokeo yakajibu kwamba hiki kitu is the best. Unajua? Mwisho wa siku Swizz tukaona Alicia Keys amecheza, tukaona Timbaland vile amefanya naye pia, na watu wengi wamefanya, wengi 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 wengi, ngoma imetoboa sana. Hata mimi mwenyewe ilinishangaza pia, nikaona kwamba kumbe naweza nikafanya kitu kikaenda. Kwa ikaniongeza power ya mimi kufanya kuongeza juhudi ya kufanya kitu kikubwa.
Noma sana. Miongoni mwa stori zako kubwa ni pamoja na stori ya maisha yako. Meja ni mshikaji ambaye ulipitia kwenye kuendesha bodaboda. Yes, na hiyo ni baada ya wewe kuzingua kuhusiana na swala zima la skuli. Umeona, ulishia kidato cha pili kama sikosei, eh? Yes, na mshua amepiga kelele sana. Mtoto umeona skuli vipi? Sasa pengine hujafikiria sasa hivi labda kurudi shule na vitu vingine kama hivi hapo?
Nimefikiria pia na pia niko na mshikaji ambaye ananifundisha sana. Lakini unajua kisanii yani tofauti na kishule. Msanii anasoma kisanii. Ya unajua sio ile kishule kwamba kusema ile hapana. Tunasoma kisanii kwamba tunatoka sometime tunafanya biashara zetu, tukirudi home mwalimu anakuja, unasoma, ukiwa na mishe zako unafanya. Hivyo yani unasoma taratibu. Yeah.
Yeah, sure, kwa kikawaida huwezi ukatoka hapa, kwa mfano labda umeenda shule gani pale, labda ananasifu hapo, sio? Umeingia klasi, wanafunzi wote si watatoka mbio mbio kiki kiki, kila mtu anaenda kumwangalia Meja Kunta, so yeah, sure. Eh bana, muziki sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana na mambo yamekuwa ni makubwa sana. By the way, ulishai kutudokezea kuhusiana na collab yako na Diamond Platnumz? I think ilikuwa si ni kwenye comment, si kwenye post, hii imekaaje?
Itafika tu muda wake.
Itafika.
Yeah, itafika muda wake.
Lakini ipo.
Kwa Tanzania itafika muda wake kabisa.
Nice. Ukaribu wako na Lavalava kwa sasa hivi bado unaendelea vile vile ama?
Ni ndugu yangu kabisa. Yaani kuna marafiki na ndugu kabisa, yule ni ndugu kabisa. Yeah.
Oya, Meja Kunta ni mshikaji fulani hivi wa bebes kinyama yani. Unajua ni bebes, DM yake yani ni full yani.
Hapana. Labda watu wanaona lakini hapana, si hivyo. Ila kiukweli wanawake ni watu ambao wanapenda sana muziki wangu, namshukuru Mungu. Pia na wanaume pia, yani mimi muziki wangu hauchagui, na watoto pia, wazee, yani ni watu tofauti tofauti ambao wanapenda muziki wangu. Kuna watu wengine si wazee, si watoto, si vijana, si wasichana, wako kati. Wanapenda muziki wangu. Kwa namshukuru Mungu, mimi DM yangu kiukweli ina watu wa rika zote. Kuna watu wengine ambao huwezi kutegemea kama huyu anaweza akafuatilia muziki wako, anafuatilia. Kuna mtu mwingine yani ni mtu ambaye ana pesa nyingi, ni bosi kabisa mkubwa ambaye kupata muda wa kukaa chini kusikiza nyimbo yako au kusikiza nyimbo, yani kusikiza muziki, yani huwezi kudhania kama huyu anasikiza muziki. Lakini anasikiliza na ana DM, da mdogo wangu na appreciate kile ambacho unafanya. Unafanya kitu poa sana. Ongeza bidii hivyo. Kwa unaona da kweli muziki wangu unapendwa na watu tofauti.
Meja Kunta, ulishai kukutana labda na shabiki tu ambaye wewe umfahamu, yeye anakufahamu. Labda tukasimamisha gari hivi, labda umekaa sehemu na nini na nini, kakushobokea mara kakupa mtonyo na nini na nini
Wengi.
sana.
Wengi sana. Kama kuna siku nakumbuka kuna sehemu niliendaga ni muda kidogo kabla sijawa mimi, sio Meja wa Mamu, sio Meja, ni muda kidogo na alo alo zile muda. Kuna sehemu nilienda, nilipofika pale kulikuwa kuna sijui ilikuwa ni birthday, sijui ilikuwa ni nini, nilifika. Baada ya kufika kuna mzee, ni mtu mzima kabisa. Ni mtu mzima, alikuwa anaipenda sana ile alo, alikuwa anaipenda sana alo na Mario zile. Alikuwa anazipenda sana. Nimefika pale, sasa yule mtu ambaye ndo siku yake ya kuzaliwa pale mwenye birthday, aliniambia, Meja, kuna mtu anakupenda kinoma, alafu anatamani sana akuone.
Alivyoenda kunikutanisha naye nikashangaa ni mtu mzima kabisa, ni mtu mzima kabisa yani. Yaani nikicheza kwenye age yake kama ni ya 50, 55 hivi anacheza hapo, ni mkubwa kabisa. Ni wa kiume. Alipofika pale alivyoniona kwanza mzee yani unajua yani oh, Meja, yani unajua ile akaniambia napenda sana, akanihug, akaniambia kula chochote, fanya chochote, yani chochote unachojisikia kufanya. Na akawaita wahudumu pale nini, akamwambia bili yake huyu na mimi chochote, nilikuwa niko na washikaji nini wote, akawanunulia vinywaji, chakula wote, na mimi mwenyewe akanipa pesa. Yani akaenjoy tu ile kukutana na mimi yani. Kwa hiyo nikasema ah, kweli kwamba kumbe
Mapenzi watu wana appreciate.
kabisa kabisa.
Yeah, noma sana. Meja, juzi kati bana hapa mtandaoni kulikuwa kuna story kubwa sana na story ilikuwa inamhusu Chidi Designer pamoja na Wolper Stylish. Umeona na ndoa yao miongoni mwa ndoa ambazo zilikuwa fupi ni pamoja na ile ndoa uchumba mfupi ni wiki moja, wiki moja siku 7. Umeona, na kuna watu ambao wali relate pamoja na kusema kwamba nani Chidi alitoa milioni 2 kwa ajili ya wanaita nini? Kiki, kutengeneza kiki, umeona, kwa ajili ya biashara zake. Umeona, lakini kuna wengine wanasema ni kweli Chidi alitaka alimvalisha pete na nia ilikuwa kumuoa, lakini Meja bana alitikisa sana huku nyuma. Alimpiga sana biti nini Wolper kwamba wewe hakiwezekani kitu kama hichi hapo. Ni kweli una mahusiano na Wolper?
Hapana, mimi sikuwa na mahusiano na wewe
Kabisa. Hebu mkane mara tatu hapo.
kabisa kabisa kabisa.
Limeisha hilo, nafikiri limeisha. By the way, Mkogoti alikuwa na swali. Mkogoti, kuna yes, come.
Kwenye Big Sunday Live kama sio ya wiki iliyopita, kuna disi ambayo Dulla Makabila alifanya, alipanda pale stage na ikaonekana kama kuna Meja Kunta pamoja na Sholo Mwamba. Design kama alipiga kijembe kwamba na nyie hamjui kuimba, mimi ndo najua kuimba. Si kama Meja alikutana naye hiyo diss. Si ndio? Yeah.
Sikaimba. Yeye anajua kuimba, kaimba.
Yaani wewe umeipokeaje?
Kwa upande wangu mimi sawa, anaweza akawa anajua kuimba sana, na yeye ndo King of Singeli Tanzania, anajua sana kuimba kuliko sisi. Na pale katunyang'anya maiki, sijui kafanyaje. Ni sawa, unajua kila mtu ana nafasi yake katika mziki. Kwa hiyo kila mtu ana ule uelewa wake. Kwa upande wangu mimi nimeona sawa. Yaani sijaona chochote, mimi nimeona kawaida, kwa sababu mimi mziki wangu sishindani na mtu. Mimi mziki wangu nafanya peke yangu, mziki wangu wa kwangu. Kwa kama mziki wangu mimi na Dulla ungekuwa unawiana, wote tunaimba singeli, lakini singeli na matabaka. Tabaka langu mimi na la Dulla ni vitu viwili tofauti. Mziki ambao naimba mimi na ambao naimba Dulla tofauti, lakini wote tunaimba singeli. Ni sawa Bongo Flava, lakini kuna njia nyingi kwenye Bongo Flava za uimbaji, na ndo sisi tuko hivyo hivyo. Kwa kama yeye aliamua kuchukua ladha yangu mimi na ladha ya Sholo, akaamua kuchanganya na tukawa tumwezi yeye, ni sawa. Lakini si sawa kwa sababu hata kwenye ngumi wanachagua uzito. Uzito wa mtu wa weight 100 hawezi kupigana na mtu wa 50, atakuwa.
Takuua.
Na uzito wa 60 hawezi kupigana na 20, atakuwa. Kwa hiyo sisi wa 20 wasituingize kwenye hizo kilo zao 100, watu wache, watatuonea, sisi hatuziwezi.
Wataonea.
Si zetu hapa hapa kwenye 20 tuache na 20 zetu, tuhangaike wenyewe huko jamani, hatukuwezi.
Okay, let's talking about management. Sasa hivi uko na Wasowiso na ndo mshikaji ambaye umeanza naye huku. By the way, Wasowiso ni mshikaji ambaye amefanya kazi na kama kina Sholo Mwamba na wengine wengi. Unafikiri ni nini siri kubwa mpaka wewe na Wasowiso mmeclick na kufanya kazi vizuri?
Na ku click na mtu ni kawaida. Sidhani hata kama Sholo kipindi anafanya na kazi na Waso hapo click, au Manfongo kipindi anafanya kazi na Waso hapo click. Ku click ni easy, na click, lakini issue ni kuelewana. Mnaweza mka click kwamba mkafanya kazi, issue ni mule ndani katika kazi zenu mna maelewano. Mkielewana kazi zitaenda. Muelewane milele basi. Mkielewana alafu mnaachana ni changamoto. Kuachana kuna kuja vipi? Mimi na wewe tunapoamua kufanya kazi, kama hapa tunafanya interview, wewe unafikiria kuniuliza swali na mimi nafikiria kukujibu. Akili zetu zote ziko kwenye interview. Lakini wewe ukiona niuliza swali, Alafu mimi akili yangu ipo kwengine. Kuna mtihani wa majibu hapa. Lazima nitakuuliza, yani kama hivyo umeniuliza hapo kuhusu ku click, ningekuuliza hivi umeniuliza umesema kwa nini? Yani kwamba akili yangu yani sikuwa take na wewe. Lakini issue ni kuwa active. Wote mwaze kitu kimoja. Wote mwaze kwamba Waso anasema mimi napambana na mziki. Akilala akiamka anamwaza Meja. Na Meja akilala akiamka anamwaza Waso. Na Meka akilala akiamka anamwaza Waso. Meka akilala akiamka anamwaza Meja. Na mimi pia nikilala nikiamka namwaza Waso, namwaza Meka. Na Waso akilala hivyo anamwaza Meka, anamwaza Meja. Lazima tufike. Kutokana na akili zetu zinazunguka pale pale kwetu sisi. Lakini ikiwa Meja akilala akiamka anamwaza Waso. Waso akilala akiamka anamwaza Nuru. Na Meka akilala akiamka anamwaza Meja. Unaona hapo mzunguko ulivyokuwepo?
Tofauti.
Kwamba mimi namwaza huyu, huyu anamwaza yule, yule kule ananiwaza mimi. Tunakuwa tuna mzunguko, ndo maisha ya mahusiano. Yaani mapenzi, kuna mtu anampenda huyu afu na huyu anampenda mwingine, ndo maisha yake. Kwa pale hamwezi kuwa kwenye mapenzi. Lakini ili mpendane, ili mfanye kazi sawa, lazima kwanza muiane. Akili zenu zifanane, muamue kufanya. Muwe na hela, muwe hamuna hela, muwe mna nini, muwe mna nini, wote muamue kwamba mimi hebu mimi nafanya kitu kwa sababu ya mimi hata aje management gani? Lila. Yaani hiyo naongea lila, niko mbele ya kamera. Hata aje mtu ana mabilioni, hata aje mtu ana nini. Kwanza maisha yangu mimi sitegemei kusema nikifeli muziki tu nitafeli maisha. Hapana. Hata kama muziki nikifeli, nitafanya biashara zingine zitaenda. Niko na marafiki zangu, sio management yangu mimi sio management yangu. Management yangu mimi ni marafiki zangu. Yaani ni watu ambao tushatoka hata kwenye uongozi. Yaani tuko tunafanya ile kitu yani kishikaji, yani kwamba oya wanangu hivi. Kwa mimi ni watu ambao kwanza nimewazoea. Cha kwanza, kunisiganisha nao ni kitu kigumu. Cha pili, ni watu ambao wananipenda sana. Yaani kama ingekuwa wao hawana upendo na mimi na hisi tusingekuwa tunafanya kazi. Unajua? Kwa ni watu ambao niko nao sawa. Siwezi kuja kuachana nao kwa lolote. Cha kwanza kwenye management yetu, kiasi cha pesa tunacho cha kufanya chochote, chochote tuna uwezo tukafanya. Chochote kile tunachokijua tunaweza tukafanya. Kokote tunaweza tukaenda duniani, kokote. 200 300 si wenyewe tunayo. Kwa issue imebaki ni upendo. Upendo tunao sasa, tunatafuta nini? Tunafanya kazi.
Miongoni mwa watu ambao wameshuhudia historia ya Meja Kunta ni pamoja na mimi. Mimi by the way nimeanza kumfuatilia Meja Kunta kitambo sana, ingawa yeye mwenyewe hakuwa anafahamu. Kitambo sana mimi nimeanza kumfuatilia Meja Kunta, wametoka naye mbali sana. Na kitu ambacho amekizungumza hapa kweli amezingatia. Kipi ambacho unatamani kusema pengine sema this time kupitia Gossip Mic ya SamMisago?
Tuache stress za kizembe.
Umeelewa? Bana, exclusive na Meja Kunta imeishia hapo behind the MIC. Mr. Storyteller go by the name Rama behind the camera. Mwanangu wa faida kabisa anaitwa Idi Mula. Unampata kwenye sports ya SamMisago TV.